Bwana Juma Lokole ameweza kufunguka mambo mengi juu ya maisha ambayo amekuwa akiyapitia bibi Zuchu, na leo hii tumeweza kuona baadhi ya watu wengi wameweza kuzungumza mengi wakisema kwamba Juma Lokole kuna vitu vingi ambavyo anavyovijua kuhusiana na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu haiwezekani leo hii Diamond Platnumz aweze kukili na kusema kwamba Zuchu ndiye mwanamke pekee ambaye alinifanya niweze kuwa bora katika maisha yangu na pia ndiye mwanamke ambaye alinifanya mimi leo hii niko hapa. Sasa kutokana na hizi kauli mara kadha wa kadha Diamond Platnumz amekuwa akiziongea, watu wengi wameweza kupigwa na butwaa na wengi wao wakasema kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa, hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna kila hatua ya maisha ambayo anayopitia Diamond Platnumz kuna misingi imara ambayo imeweza kuwekwa, na pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka vingi juu ya hiki ambacho kinachoendelea, na akasema kwamba Juma Lokole aliweza kuzungumza akisema kwamba mtoto wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuna siri kubwa ambayo imekuwa ikiendelea katika maisha yao, na leo hii nataka niwaambie kwamba kuna mambo ambayo binafsi Mama Dangote amekuwa akiyakataa kuweza kuyaona kwa bibi ya Zuchu, na ndio maana mara zote unaona Zuchu anakuwa anakataliwa sana na Mama Dangote. Lakini leo hii Zuchu ameweza kutambua thamani yake kama mwanamke na ameweza kujua ni kitu gani Mama Dangote anataka na kitu gani ambacho hataki, na tumeweza kuona namna ambavyo maisha yalivyo kwa upande wake, na akasema kwamba kwa hiki kinachoendelea sasa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona mwenza wake anapata amani na furaha katika maisha yake. Hivyo kwa hiki kinachoendelea sasa, Mungu atasimama na Zuchu kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, maana kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha ya bibi Zuchu, na wengi wao walitamani sana kuweza kujua mengi zaidi juu ya hiki ambacho kinachoendelea, na wengi wao wakasema kwamba kuna cha kujifunza kwenye maisha ya bibi Zuchu kwa sababu amekuwa akipitia changamoto nyingi sana katika maisha, na leo hii nataka nikili kwamba Zuchu ni mwanamke bora sana katika maisha. Hivyo kwenye hiki ambacho kinachoendelea sasa, Mungu atasimama naye kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wake kinakwenda kuwa vile ambavyo anavyohitaji, kwa sababu tunajua baadhi ya wanawake wengi wamekuwa ni wakatili sana kwa wanaume zao, lakini Zuchu ameweza kuonyesha upendo wa dhati kwa mume wake na mpaka leo hii wameweza kufikia stage ya wao kuweza kupata mtoto. Basi ni jambo jema na ni jambo zuri pia. Ashukuriwe Mungu aliye mbinguni kwa kuweza kumfanya bibi Zuchu awe moja kati ya mwanamke ambaye mwenye kujielewa na mwenye kujitambua katika kila hatua ya maisha yake ambayo amekuwa akipiga. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo tunavyozidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto zaidi. Mimi nikusihi kama ndo mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.